Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye upo pamoja na mimi siku zote kuhakikisha kwamba unapata zile update za hapa town, lakini pia mavitu kibao ambayo kama wewe ulikuwa haujui. So tunafahamu kabisa baada ya muda mrefu Rich Mavoko kupotea kwenye game na ameamua kurudi sasa, na watu wengi kushangaa imekuwaje mpaka akarudi hivi, maana tuliona ni muda mrefu hajaposti chochote kutoka kwenye Instagram yake, lakini jana bwana, kupitia kwenye Instagram yake aliweza kusema kwamba mashabiki zangu, mmekuwa mkinipa ushirikiano mpaka sasa na ninajua mnaendelea kufanya hivyo. Mziki ni kitu ninachokipenda na ninaishi nao. Najua sio kila mtu atakayeweza kufika pale hayati Kilimanjaro. Hivyo basi mtaweza kuangalia tukio lote katika TV yenu pendwa ya Mambo TV Swahili. Bado nahitaji ushirikiano wenu wa dhati kabisa. Aliendelea kusema pia kwa Kiingereza, my fans, you have supported me till now. I know that I have your support in future too. Music is my passion and I live for it. I know all my fans can't make it to Hyatt and therefore you all will be able to watch my whole event live on Mambo TV Swahili. I still need your support. Ambapo ndo maneno ya Rich Mavoko hayo, ambapo baada ya kuongea maneno hayo Rich Mavoko aliweza pia kuonyesha hisia zake jinsi anavyomkubali mwanadada TanashaDonna katika uimbaji wake. Na Rich Mavoko tunajua kabisa alikuwa memba wa WCB na pia baada ya kutoka hakuweza kukutana live na TanashaDonna, lakini pia inavyosemekana ni kwamba TanashaDonna ni mtu ambaye pia anamkubali sana Rich Mavoko kwa sababu Rich Mavoko ni mtu ambaye ana voko kali sana na kila mmoja anafahamu hilo. Tunajua kabisa Rich Mavoko baada ya kuondoka WCB Wasafi aliweza kutengeneza nyimbo kama vile Ngedele ambapo iliweza kufanya vizuri sana ikiwa ni nyimbo ya kuchezeka, lakini pia akatengeneza nyimbo kama Naogopa, nyimbo nyingi tu, Babylon, nyimbo nyingi ambazo pia ziliweza kufanya vizuri, lakini baadaye tulikuja kushangaa tu Rich Mavoko kuwa kimya, kitu ambacho watu wengi hawajaweza kuamini ama hawajaweza kujua ni kitu gani ambacho kilimfanya Richard Mavoko aweze kupotea, kitu ambacho hicho kimeweza kuibua maswali mengi sana sana kwa mashabiki na kutoweza na kutopata na kupata sintofahamu nyingi, kwa sababu Richard Mavoko ni msanii mzuri, always msanii ambaye anakubalika siku zote. Tuliona kabisa Rich Mavoko way back kabla hajajiunga WCB alikuwa ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri sana, na watu wengi wakawa wanamwombea mabaya kwamba mtu mzima Diamondplatnumz alimchukua Wasafi ili aweze kumpoteza, kitu ambacho kweli ndicho kilichotokea. Lakini alipokuwa Wasafi, Rich Mavoko alikuwa anafanya poa sana, kwa sababu tuliona kuna ile ngoma ambayo alifanyaga na Pato Ranking ilikuwa nzuri sana, lakini pia ile ngoma ambayo alifanyaga na Darasa, Je Utanipenda, ilikuwa nzuri vile vile, lakini pia kuna ngoma ambayo alifanyaga na Stereo pia ilikuwa nzuri sana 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 sana. Kwa hiyo bana, Rich Mavoko ameona pia aonyeshe hisia zake kumkubali mwanadada TanashaDonna, kwa sababu Richard Mavoko yeye kama yeye anajua jinsi gani ya kuimba, anajua kuimba, anajua ile kusimama na mic. Hivyo hauwezi kumwambia chochote kuhusiana na mic, huwezi kumwambia chochote kuhusiana na utunzi. Ni mtu ambaye anajidhatiti. Tunajua kabisa nyimbo kama Pacha Wangu ni nyimbo ambayo imeshawahi kutikisa kinoma noma. Wakati huo alikuwa anasimama Richard Mavoko 1, 2 mpaka 3 pale katika wale wasanii bora kabisa, kwa sababu Richard Mavoko bwana, siku zote tunajua balaa lake, moto wake ukianzaga basi hauzimi. Na ndio kitu ambacho watu wengi wanampenda Rich Mavoko kwa sababu always yeye akichoraga ni mchoro mnyofu kabisa, na watu wengi tuliona kabisa mpaka Harmonize alikuja baadaye na kumwongelea Rich Mavoko na kusema kwamba sijui kuna watu wanafurahia kupotea kwa Rich Mavoko. Watu wakaongea vitu vingi sana ambavyo Rich Mavoko aliweza kumute na hakuweza kuongea chochote baada ya Harmonize kuongea Kuongea karibia peji mbili, kuongea mambo mengi sana, ambapo watu wengi waliweza kumwambia kwamba hata yeye asingekuwa makini angeweza kupotea kama ambavyo wengine wameweza kupotea. Hivyo basi Richard Mavoko bana ameweza kusononesha watu wengi sana baada ya kupotea kwa muda mrefu. Watu wengi waliweza kusononeka kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimpenda Richard Mavoko, watu wengi wamekuwa wakimkubali Rich Mavoko kwa sababu ya ule utunzi wake, ule uimbaji wake, basi watu wengi wakawa wanampenda kinoma noma. Lakini tufahamu kwamba bana TanashaDonna ana kila haki ya kupendwa na mtu yoyote, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna ni mtu ambaye kusema za ukweli amefanya vitu vikubwa sana na pia ameweza kutoa nyimbo nzuri sana sana sana. Hivyo ni ngumu kwa kila mtu ama kutomkubali TanashaDonna. Tumeona TanashaDonna tu juzi kati ameweza kumpatia meneja wake tuzo ambayo tuzo hiyo ilikuwa ni stylish, yani unasema most stylish media. Basi kitu hiko hapo bana kikaweza kumeki vitu vikubwa sana na watu wengi wakamwombea ama wakamtegemea TanashaDonna kuja kufanya vitu vikubwa zaidi ya vile. Hivyo ni kitu ambacho kwa kweli kilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi hawajategemea kama kingeweza kutokea, lakini ndivyo hivyo kimeweza kutokea. Hivyo TanashaDonna watu wengi wanazidi kumpa big up na kumsifia kutokana na kitu alichokifanya, kwa sababu ilikuwa si rahisi kwa mtu kama TanashaDonna muda mchache aliokaa katika game, lakini kumwezesha mtu fulani kuweza kupata tuzo kama ile most stylish ya media personalities ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa East Africa, kwa sababu tunaona kabisa haiwezi kutokea tokea tu hivi hivi kama wewe sio star, kama wewe hauna ile convincing power kwa fans wako. Lazima uwe na fan base kubwa na watu waweze kukuona na pia watu waweze kuona jinsi gani ambavyo wewe unafanya kazi zako. Kwa hiyo hii inakuwa ngumu sana kwa watu wa kawaida kuweza kuchukua tuzo hizo hapa, lakini tumeona kwa Jamal Gaddafi ambaye ni manager wa TanashaDonna ameweza kuchukua tuzo hiyo kirahisi sana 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 sana, na watu wote hawakuamini kama kweli hiki kingeweza kutokea. Basi mtazamaji wangu bwana, asikwambie mtu, kila mtu, kila shetani na mbuyu wake. Basi Rich Mavoko naye anamkubali sana sana TanashaDonna kuliko nyie ambavyo mnategemea. Lakini pia ifahamike kwamba TanashaDonna ni mtu kama TanashaDonna vile vile sio mtu mwongeaji sana vile. Lakini tumeona pia muonekano mpya wa Rich Mavoko ambapo amekuja na rasta. Hatujajua kwamba ameanza kuwa lasi au ameanza kuwa nani, lakini amekuja na staili ya kuwa rasta kwa sababu tuliona katika cover ambayo anaita press yake pale Hayati. Basi bana, mimi nikwambie tu, una maoni gani kutokana na ujio wa Rich Mavoko? Una maoni gani kuhusu Rich Mavoko kumkubali TanashaDonna? Basi usisahau kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.